Kwa hiyo tukio la kwanza tutaanza na kamanda tayari alikuwa ameshasajiliwa, kwa hiyo nitamkabidhi kadi yake mpya naye atanikabidhi kadi ya zamani. Amesema nataka aseme neno kwa kifupi sana, tuko nyuma ya muda. Karibu.
Kuna kitu nataka nizungumze, naomba mtanisamehe. Nilikuwa na muda mwingi wa kuweza kuzungumza, lakini nimeshindwa, muda umekuwa ni mdogo. Asante. Nawapeni pole sana mliokuwa mnapambana kwa ajili ya kuwatetea Watanzania mlioteswa kwa muda mrefu. Poleni sana. Hakuna mwanadamu anayependa haki. Sisi mapendi haki. Nimekuwa katibu kwa muda mrefu sana kwenye tawi hili. Nimeumia kiasi cha kutosha, lakini muombe Mungu, nimeokoka. Amen. Poleni sana mlioteseka kwa muda mrefu. Kuna mdogo mmoja hapa lazima nimseme, siwezi nikakosa fadhila zake. Namuomba nimshike mkono Simon, amepambana kiasi cha kutosha. Tulikuwa tunakimbizwa kwa ajili ya michango Tanzania hii, Makebe hii. Naomba nimshike mkono wake kwa nguvu zangu mimi.
Asante sana, asante sana. Hiki alichokifanya huyu ndio ambacho Samia na serikali ya CCM walipaswa kutuomba msamaha Chadema, kwa sababu wametuumiza sana. Leo kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mbowe, tunafahamu Lissu alipigwa risasi akatobolewa kama chandarua. Leo Mungu anavuna mavuno, watu wanaendelea kuokoka. Tuendelee kufanya hii kazi kwa ujasiri. Mzee wangu karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibuni sana. Basi mtazunguka pia muwape mkono viongozi wote kwa pamoja. Au kuna neno? Hakuna. Asante sana. Kama wenye kadi basi waonyeshe kadi zao ambazo tayari wamesajiliwa kwa ajili ya picha. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukawa katikati yao hapo. Wenye kadi wanaweza wakanyanyua juu. Asante. Nimepata taarifa hapa, wenzetu dini ya Kiislamu wakipata muumini mpya huo wanamchangia. Sasa nafikiri kama kuna chochote wenyeji wanasema wanataka kutoa zawadi mwenye 1500 kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye familia mpya. Kama mnavyojua familia yetu ya Chadema imejengwa na upendo. Kwa hiyo karibuni, maana mwenzetu ameingia kwa hisia kubwa sana. Ni namna gani ameona unapochagua kujiunga Chadema unakuwa umechagua fungu jema, kwa sababu Chadema ndiyo taasisi pekee inayohubiri haki katika taifa hili. Chadema inafanya kazi ambayo walipaswa kufanya viongozi wa dini, kueneza haki na kukemea maovu. Badala yake wanafanya kazi hii Chadema. Kwa hiyo kuhamia Chadema ni kujiunga na jeshi kubwa la ukombozi, na unakuwa umefanya haki. Hongereni sana wazee wangu, hongereni sana wakina mama. Fungu mliochagua ni jema sana. Mungu aendelee kuwatia ujasiri na nguvu. Jukumu hili si rahisi, kwa sababu watu wabaya na waovu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana wanachelewesha maendeleo kwenye taifa hili. Leo kama ambavyo watu wachache wanaojitoa kwa ajili ya haki majina yao yanaandikwa kwa wino wa chuma, ninaomba pia hata Mungu wa mbinguni akawakumbuke, awapatie afya njema, awapatie uzima, ili mzidi kufanya kazi ya kuhakikisha tunaikomboa nchi yetu kwenye ukombozi wa kweli, kuhakikisha wananchi wanakuwa huru. Karibuni sana Chadema.